A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh anasema hamjachangamka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kupata fursa hii adhimu ya kuja kujumuika nanyi vijana katika siku yenu hii adhimu ambayo mmeipanga katika kukumbushana masala mbalimbali yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Hili ni jambo adhimu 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 sana. Na wallahi na Mwenyezi Mungu ni shahidi, kama sio kuwa nina kikao kingine baada ya hapa ambacho nilisahau wakati nazungumza na amiri, nilipenda nikae na nyinyi mpaka dakika ya mwisho, tuzungumze, tuulizane, tutafakari kwa pamoja, tuangalie kitu gani cha kufanya. Lakini qadara Allahu wa ma shaa faal. Kwa maana kikao mwenzangu ataanza kujumuika kuanzia saa 4:30 mpaka saa 5, mimi natakiwa niwe niko pale, niwe nimefika. Ni walimu wa shule zetu wanakwenda likizo, lakini tuna masuala ya kuagana na kupeana mikakati ya baadaye. Nao ni kikao muhimu vile vile kinachohusu umma wa Kiislamu. Lakini kama alivyosema amiri, na naomba Mwenyezi Mungu ayachukue maneno yake aliyoyazungumza na ayatie taufiki na ayape wepesi, kwamba hii uwe ni ufunguo wa kuweza kuendeleza makongamano haya katika vyuo vyetu. Mimi ndio nilikuwa muhadhiri wa kwanza wa Kiislamu aliyekuja kuzungumza na wanafunzi chuo kilipofunguliwa tu baada ya muda, walikuwa wanafunzi hawazidi 11. Nikazungumza nao katika darasa moja tuliopewa pembeni kule. Lakini pamoja na uchache waliokuwa nao, walikuwa na ratiba maalumu, na nikawa nakuja katika ile ratiba mpaka nikatunukiwa shahada na uongozi wa chuo kwamba huyu ni mmoja katika walezi anayekuza maadili katika kwa wanafunzi wetu wa Kiislamu. Nikapewa shahada na kiongozi wa kidini aliyokuwepo wakati huo, alikuwa katika waziri, anaitwa waziri wa elimu, Allahu a'lam. Lakini baadaye pale akaingia Ibilisi, baadaye mambo kama haya yakaonekana hayafai, na waliosema hawafai ni Waislamu wenyewe. Ukija kuzungumza nao unawakuta watano, wengine wote wako pembeni kule. Almuhimu, watu wakakatishwa tamaa, wakawa wanaishi kama wanavyotaka wenyewe kuishi, kama Waislamu hawana mwongozo. Kwa hiyo na sisi hatukuweza kuja, hatuwezi kuja tu hapa tukaingia magetini bila kualikwa, ni makosa. Kwa hiyo nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki na wepesi wote walioshiriki kuandaa kongamano hili, na siwe la mwanzo bali liwe ni kongamano funguzi la makongamano makubwa yatakayofanywa katika vyuo vyetu vikuu vilivyopo katika mji wetu huu wa Iringa. Allahumma amin. Na sisi tuko tayari kushirikiana nao kwa hali na mali. Ndugu zangu vijana, nitazungumzia dhima ya vijana katika Uislamu. Kongamano la kimaadili, lakini kuna mambo muhimu tunatakiwa tuyafahamu. Vijana ndio uti wa mgongo wa umma wowote ule. Hili linafahamika. Na kama nyinyi mtasoma katika history mtakuta haya nayazungumza ni maneno ambayo yameandikwa na watu hata sio Waislamu. Civilization yoyote duniani, yoyote unayoisoma wewe, kuanzia ile inaitwa ya Kigiriki, Greek Empire, ukaja Roman Empire, ukaja Persian Empire, ukaja sasa hivi Western Empire, uje China Empire, katika zama tulizonazo zote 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 zinategemea vijana. Na ukiyasoma mikakati yao tangia wakati huo mpaka sasa hivi, ni jinsi gani wanaweza wakawajenga vijana katika kujenga ustaarabu ambao wao wanakusudia kuujenga. Hili ni jambo ambalo hakuna mwanahistoria ambalo analipinga, kwamba vijana ni uti wa mgongo wa any civilization. Ukiona civilization yoyote imepeak, jua civilization hiyo inawatumia vizuri vijana wake, na vijana waliomo ndani ya civilization hiyo wanajitambua. Ukiona civilization yoyote inavuta mkia huko nyuma, iko chini, elewa kwamba vijana katika ustaarabu huo ndio wameangusha civilization hiyo. Ndugu zangu vijana, bila shaka tumesoma sira. Kweli au sio kweli? Naam. Kazaliwa Maka, kafa Madina, si ndio eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kuhubiri Uislamu kwa mara ya kwanza, walioichukua dawa yake walikuwa ni vijana wadogo kuliko nyinyi mliokaa hapa. Huu Uislamu ambao mimi na wewe leo tunajifaharisha kuwa nao kwamba ni moja katika neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Bila akili zetu, bila uwezo wetu, bila fikra zetu, tumejikuta tu tumezaliwa Waislamu. Mwenyezi Mungu angeweza kutujalia tuwe ni miongoni mwa watu wanaoabudu ng'ombe, watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu milima, watu wasiomtambua Mwenyezi Mungu, watu wasiokuwa na mipaka, wanaishi kama wanyama. Lakini Mwenyezi Mungu amenichagua mimi na wewe kwa kutupa nuru ya Uislamu. Hiyo ni neema kubwa kuliko neema yoyote ambayo mwanadamu hajawahi kuipata. Waliosimamisha Uislamu huu ambao leo mimi na wewe tunajifaharisha kwa Uislamu huu ni vijana. Waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kabisa walikuwa ni vijana wa kiume na vijana wa kike, na sana sana vijana wa kiume. Wanahistoria yetu wanatuambia asilimia ambazo hazipungui 95 ya watu waliokuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni vijana wadogo kabisa. Nikiwaambia hapa leo kwa mara ya kwanza mnaweza mkashangaa. Mtu mkubwa kwao alikuwa labda Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, alikuwa na miaka 37. Miaka 37 ndio mtu wa kwanza baada ya Bi Khadija radhiyallahu anha kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab alikuwa na miaka 26 siku anapopokea Uislamu. Uthman ibn Affan alikuwa na umri wa miaka 20. Ali ibn Abi Talib alikuwa na umri wa miaka 8, toto kabisa anaupokea Uislamu. Bali wale maswahaba 10 bora waliobashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia pepo wakiwa wako hai, wote walikuwa ni vijana, tunaweza kusema ni watoto wadogo. Zubair ibn al-Awwam alikuwa na miaka 18. Talha ibn Ubaidullah alikuwa na miaka 11. Hawa ni vigogo ndugu zangu katika masahaba, miaka 11. Saad ibn al-Waqas alikuwa na miaka 16. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na umri wa miaka 14. Arqam ibn al-Arqam ambaye alimkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwao, na ndio ikawa madrasa ya kwanza ya kusomeshea. Mtume wanaoslimu wanakuja kusoma pale usiku kwa kujificha. Alikuwa ni kijana wa miaka 12. Nani ana miaka 12 hapa? Lakini huyu mtoto alijitambua na akatambua nafasi yake kama Muislamu. Na baada ya kumkubali Mtume akamwambia, ya Rasulullah, sisi nyumbani kuna nyumba kubwa, kuna seble iko wazi, na nyumba yetu iko kidogo nje nje ya mji. Waislamu wote wanakuja kule tunasoma. Mtoto wa miaka 12, lakini anajitambua kama yeye ni Muislamu na anatambua na nafasi yake katika kuuhami Uislamu. Hawa niliowazungumza ndugu zangu vijana ndio waliosimamisha Uislamu. Usifikiri ni wazee wana mamvi sijui wana nini, hakuna. Ndio maana napopata nafasi mimi ya kuzungumza na vijana huwa naifurahia, kwa sababu najua napanda mbegu katika shamba lenye rutuba. Najua yale ninayozungumza kwa asilimia zaidi ya 50 yanaweza yakafanyiwa kazi. Tuseme inshallah. Ndugu zangu vijana, hali ya umma wetu wa Kiislamu ikoje? Hili ni swala la kutafakari. Hali ya umma wetu wa Kiislamu sasa hivi ikoje? Kutaka kujua hali ya umma haihitaji kupiga ramli. Sawa eh? Haihitaji kupiga ramli. Inahitaji tu kutumia fikra, akili na kuangalia hali halisi jinsi ilivyo. Inahitaji kila kijana ajitoe katika boksi alilonalo la mawazo yake, fikra zake, mustakbal wake, akaangalia boksi kubwa la umma wa Kiislamu ukoje.
Ndio anaweza kuiona hali ya umma ikoje. Ili kijana aweze kuelewa hali ya umma, hususan kijana msomi kama nyinyi, ni lazima thinking zake ziwe ni strategic thinking. Ni mtu ambaye anafikiria fikra zinazodumu kwa muda mrefu. Ataelewa nini hali ya umma ikoje na atapata jibu sahihi. Ya kwanza ni lazima afaidike kutokana na historia ya Uislamu ilivyokuwa. Iwe ni historia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni historia ya Waislamu katika nchi, iwe ni katika jamii, lazima awe anaifahamu ili aweze kuelewa hali halisi ya sasa hivi tuko wapi. Lakini la pili ni lazima aelewe hali tulionayo sasa hivi, understanding the present, the situation, status quo ya sasa hivi ikoje ya Waislamu. Kijana msomi asipokuwa haelewi mambo hayo, hana tofauti yote na yule ambaye hajasoma. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wenye kujua na wasiojua? Sio katika masuala ya dini tu, mpaka katika masuala ya standards kama hizi. Kama wewe ni kijana wa Tumaini, wa Mkwawa, wa Ruku, sijui wa chuo gani kingine, lakini hujui chochote katika umma wa Kiislamu hali gani ilivyo, ina maana wewe katika upande huo ni mbumbumbu, kusema kweli hustahiki kuitwa msomi. Hustahiki kuitwa msomi kwa mitazamo ya Kiislamu. Kwa hiyo kuelewa the present. Lakini ni lazima kijana awe na clear vision of the future. Awe anajua future yake yeye binafsi, vision yake na ya umma. Na vision ya umma haiwezi kufikiwa bila wewe kuwa na vision kama individual, kama mtu binafsi. Unasoma kwa ajili gani? Unataka ufanye nini? Kama vision yako ni ya iko sawasawa na wasokuwa Waislamu, vision za kimaterial, nasoma niwe mwanasheria, nasoma niwe daktari, nasoma niwe engineer, maisha yangu yawe mazuri, niwe na mke mzuri au mume mzuri, niwe na nyumba nzuri na gari ya kutembelea. Of course vision yako ni nyembamba sana, haiwezi ikasaidia umma. Lakini kama vision yako ni part and the parcel ya kusaidia umma, ya matatizo ya umma, na ya kwako ikapatikana humo humo ndani, vision yako imekuwa ni pana zaidi na itasaidia umma. Na hiyo ndo maana ya iqra, sio peke yake, bismi rabbika alladhi khalaq. So usome tu, usome kwa jina la Mola wako, kwa ajili ya kumridhisha Mola wako, kwa ajili ya kuhudumia dini yake. Soma kwa ajili hiyo, sio kusoma kwa ajili ya material thing wanazofikiria watu wa kimagharibi, unazozipata katika tamthilia za Kimexico, sijui za Kibrazili, sijui za Kituruki. Unaona zile fake life na unataka nawe maisha yako yawe hivyo hivyo. Kijana wa Kiislamu anatakiwa awe na fikra za aina hiyo. Anatakiwa thinking yake iwe imekusanya na umma, na atausaidiaje umma katika nafasi atakayekuwa nayo. Lakini sio hivyo tu, lazima awe na plan ya kutoka pale na kule anapoendea. Lakini sio hivyo tu, la mwisho ni lazima aelewe kwamba katika plani yake na vision yake atapambana na resistance nyingi, vikwazo vya ndani na nje, na atavitatua vipi na atavivuka vipi vikwazo hivyo. Tuko pamoja vijana au nimewaacha? Tuko pamoja? Okay. Hali ya umma ikoje? Swali liko pale pale. Umma wa Kiislamu. Vijana wengi ambao nimezungumza nao wamekata tamaa. Wanaona Uislamu kila siku kama hali ya umma ni matatizo juu ya matatizo, kuanzia ndani mpaka nje. Ukianzia ndani, hali ya umma matatizo. Tangu tumepata uhuru, wanafunzi wanao graduate wa Islam hawajazidi asilimia 20, 25. Ina maana asilimia 80, 75 wanao graduate Tanzania kila mwaka sio Waislamu. Hii inatafsiri hali ya ajira, inatafsiri hali ya maisha, inatafsiri hali ya kiuchumi. Tafsiri inakuja hapa na inatafsiri future ya Waislamu katika nchi hii. Hiyo ni elimu tu ya juu naizungumzia. Ukija katika healthy, hatumiliki hata hospitali moja. Sawa? Kitu kinachoitwa hospital hata moja haimilikiwi na Waislamu. Wenzetu wana ngapi? Wana hospitali za rufaa nyingi, inafika 20. Vijana wanajitambua, hii ndo hali ya umma. Ukija katika hali ya uchumi, Wale ambao wanazungumziwa wanaishi katika mstari wa chini ya umaskini, chini ya $1 kwa siku, ni mikoa yote ambayo majority wake ni Waislamu. Wale wanaotembea na maduka katika migongo yao na maduka yanatembea barabarani katika barabara za Dar es Salaam maarufu machinga, asilimia zaidi ya 90 ni vijana wa Kiislamu. Tusizungumzie masuala ya ajira na masuala mengine. Ukizungumza na vijana, hali ya umma ikoje? Wamekata tamaa. Wamekata tamaa. Lakini ukizungumza hali ya umma internationally, unakata tamaa zaidi. Kadhia ya Falastini mnaona Gaza anavyopigwa usiku na mchana, dunia nzima inaangalia, lakini hakuna hata nchi moja ya Kiislamu ikasimama ikasema hapana, isipokuwa chache sana. Watu hata kuingiziwa dawa imekuwa ni shida. Dawa kuwasaidia Waislamu wenzako, dawa za kujitibu huwezi. Watu wanazikwa ndani ya nyumba zao wakiwa hai. Ukiangalia nchi kama Sudan, ukiangalia nchi kama Syria, ukiangalia nchi kama Lebanon, ukiangalia nchi kama Yemen, ukiangalia nchi kama Somalia, ukiangalia nchi, angalia, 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 zote ni failure states international. Hali ya Uislamu ikoje? Ukizungumza na vijana wamekata tamaa kwamba hii hali ni hali ambayo inaonyesha kabisa kwamba Uislamu hautanyanyuka. Kwa ndani ya nafsi yake anakuwa morally amekufa ndani ya nafsi yake. Lakini huyu ni kijana gani? Anayefuatilia Uislamu. Yule asiyofuatilia wallahi hajui hata Palestina iko wapi. Haya anayezungumza hapa anazungumza kama mambo, huyu anazungumza jiografia ya wapi tena, Uarabuni huko. Sawa. Huyu ndo hajielewi kabisa, yani huyu ndo bora hata huyu mwingine. Anayefuatilia haya ni kijana anayejitambua. Tatizo lake ni kwamba nini? Moyo wake unaanza kufa kwa kuona hali ya umma si nzuri. Ndugu zangu vijana, siko hapa kwa ajili ya kuwakatisha tamaa. Nimesema ukitaka kujua hali ya umma, kwanza uangalie historia. Niwape mfano mdogo sana. Wewe ukichukulia historia yako ya kusoma, mtihani wa darasa la 7 ulifaulu vizuri, lakini je, ulipokuwa darasa la 3 la 5 ulifaulu vile vile? Ulivyokuwa form 4 inawezekana ulifaulu, lakini mtihani wa form 1, form 2 wa kujipima ule ulikuwa katika alama zile zile? Ulivyokuwa form 6 inawezekana ulifaulu, lakini form 5 ulifaulu katika mitihani ya kujipima? Ukiangalia historia yako na ukaichorea graph, sawa, unajua maana graph eh? Utakuta imekaa hivi juu, up down, up down, up down, up down. Lakini mwisho, ili uweze kujua hali yako ikoje, huangalie up down zile, unaangalia trends ya ujumla, kwamba hii trend niliyokuwa nayo kuanzia primary mpaka university ni trend ya mafanikio, nimefanikiwa. Kwa sababu gani? Umechukua down na up na ukaona ukakuta kwamba zimekufikisha ulipokuwa sasa hivi. Hali kadhalika historia ya Kiislamu huwezi kuisoma kwa situation ya sasa hivi. Kuna wakati umma wa Kiislamu ulipita katika hali ngumu kuliko tulionayo. Ukisoma katika historia, ustaarabu wa Kiislamu ulikuwa katika peak katika zama za Baghdad, zama za kina Harun Rashid. Barabara za Baghdad zimetayarishwa, zimetengenezwa na zina taa za barabarani zinazotumia nta, mishumaa. Wakati Ulaya, London na Paris ni mashimo matupu. Baghdad barabara zina taa, kuna mahospitali. Wakati Ulaya ni masuala ya ushirikina na mizimwi. Kina Ibn Sina ambao wanaitwa Avicenna ukisoma katika vitabu vya historia ya Kizungu. Kina Ibn Rushd, watu waliotengeneza ndege ya kwanza, waliovumbua, wanasema dunia ni duara. Soma historia. Scientist wa mwanzo kabisa Muslims katika dola ya Baghdad. Ilikuwa katika peak na ilikuwa ni super power. Watu wanatoa watoto wao kutoka Europe, watoto wa wafalme kuja kusoma Baghdad. Na lazima ili asome, lazima asome Kiarabu. Kiarabu ndio ilikuwa lugha ya elimu kama ilivyokuwa Kiingereza sasa hivi. Iko katika historia, ndugu zangu vijana. Utawala kama huu ulikuja ukavamiwa na watu wanaitwa washenzi, wanaitwa Wamongoli kama mmesoma katika historia.
Mijitu ambaye haijasoma hii chote inaabudu wanyama, lakini walikuwa wako wengi, mashujaa wapanda farasi. Wakaja wakavamia dola ya Kiislamu. Walichinja watu katika mji wa Baghdad mpaka ule mto Euphrates ule ukawa mwekundu. Akaamrisha wanajeshi wake asibakizwe mwanamke yoyote isipokuwa abakwe, awe mzee awe kijana. Wanajeshi wamekaa huko misituni miaka mingapi yani, wakafanya unyama huo, baka wanawake wote. Akabakizwa Khalifa Sultan na familia yake, halafu akaitwa na huyo kiongozi wa Kimongolo, akawauliza kwanza, mmeficha wapi dhahabu zenu? Usiposema nachinja mtoto wako mmoja mmoja. Yule khalifa ikabidi aonyeshe hazina zake zote. Baada ya kuonyeshwa, watoto wake wakabakwa mbele yake na wake zake, na wote wakachinjwa pale pale. Hii ni historia, ni historia ya down katika umma wa Kiislamu. Baada ya kuwa tuko up, tukaja down, Wamongoli wakachukua dola yote. Unaposoma historia hii na trend hizi, huwezi kukata tamaa. Up inakuja, umeelewana eh? Tutapanda tu, lakini tutapanda wakati gani? Ni wewe kijana kujitambua kwamba niko hapa kwa ajili ya kumake difference, niko hapa kwa ajili ya kumake difference ya hii down tulionayo sasa hivi. Itakuja up, itakuwa inazungumziwa, hii ni historia. Na kama ninavyozungumza mimi historia hiyo, watakuja watu watazungumzia historia labda ya Waislamu Tanzania ilikuwa miaka kadhaa ilikuwa hivi. Tunavyoona sasa hivi ni juhudi za watu waliotangulia ambao ndio sisi tulijitambua sasa hivi. Na hatuwezi kutambua mpaka tusomeshane masuala ya dini. Kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Al-Ghazali. Kipindi chake aliandika kitabu akakiita Ihya Ulumuddin. Kitabu mashuhuri sana. Vijana sasa hivi wenye elimu chache na hadithi tano wanakiponda. Sawa eh? Ihya Ulumuddin, kuhuisha elimu za dini katika jamii. Hichi kitabu ndicho kilicholeta mapinduzi kwa vijana. Mtu kama Salahuddin al-Ayyubi alioikomboa Al-Aqsa kutoka katika mikono ya Wayahudi ni matunda ya kitabu kile alichokisoma. Sasa sisi ili tuweze kurudi katika up, hakuna njia nyingine zaidi ya kusoma dini yetu, kuielewa dini yetu, kuifahamu dini yetu, tena katika ule mtazamo mpana wa kuelewa Uislamu, sio mtazamo mfinyu. Tumeelewana eh? Tukawa kila siku tunabishania mambo madogo ambayo sio vipaumbele katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Tukasoma masuala mapana ambayo kazi yake kubwa ni kuleta civilization ya Kiislamu katika jamii. Hiyo haiwezi kufanywa na mtu mwingine, ndugu zangu, inafanywa na vijana wa Kiislamu. Wallahi, Amiri hapa kazungumza maneno mazito sana, kwa tumeyachukulia kwa wepesi. Hakuna anayeweza kuleta mabadiliko katika jamii ya Kiislamu isipokuwa Muislamu mwenyewe. Hiyo ichukulie kama ni slogan yako, yani hiyo ndio reality, ndio principle muhimu. Na ni principle ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi mambo yaliyomo katika kwa watu, yawe mambo mazuri, yawe mambo mabaya, uwe ni udhaifu, uwe ni unyonge, uwe ni mafanikio, habadilishi mpaka wao wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Hii ndio sharti. Shekhe, omba dua unavyoomba, kesha usiku kucha unaomba, kama hujabadilisha yaliyomo katika nafsi yako, change will never happen. Na hiyo ni sheria ya kisayansi. Tumeelewana? Sheria ya kisayansi haibagui kati ya Muislamu na asiokuwa Muislamu. Sheria za kisayansi, sheria za kimaumbile, sheria za ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka ni sheria hazibagui. Labda nitoe mfano mtaelewa. Wewe umefua nguo zako, ukatoka nje pale na mvua inanyesha ukazianika, na hizo nguo unatakiwa uende nazo sehemu fulani saa 6 baada ya dhuhur. Na wewe mashallah kijana mcha Mungu, unaswali swala tano, unafunga funga za sunna, unaomba dua usiku na mchana. Alafu mwingine anayetembea uchi, muhuni, vuta bangi, naye akafua nguo zake akazianika ndani katika wakati kama huu wa mvua. Nguo gani zitakauka haraka?
Za ndani, kwa sababu kule nje kuna mvua. Dua yako na uchamungu wako umekusaidia? Kwa nini haujakusaidia? Kwa sababu umekiuka kanuni za maumbile. Umekiuka kanuni za maumbile. Hata ukae ombe Mwenyezi Mungu usikaushe za huyu, kausha za kwangu, itatokea muujiza labda kama mitume walikuwa nayo, lakini haitowezekana. Ni sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Kanuni za maumbile ni muhimu Muislamu akazielewa katika tunapozungumzia change, mabadiliko. Ni lazima tubadilike kwanza sisi, tubadilishe yaliyomo katika nafsi zetu, ili mabadiliko tunayotarajia yafanye nini, yawepo. Na mabadiliko haya kila mmoja katika nafsi yake, asimtupie mwingine. Hali ya umma tulionayo imesababishwa na mkusanyiko wa madhaifu yetu, madhaifu ya mmoja mmoja. Kwa ili tuweze kubadilika, ni lazima tuanze katika nafsi yetu, ni lazima tushikane wenyewe kwa wenyewe. Tuko pamoja ndugu zangu vijana? Siku moja Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda, wakati akiwa yeye ni amir, khalifa wa Kiislamu, alitawala karibu miaka 12. Siku moja amekaa na masahaba wengi sana, akamsimamisha mmoja katika masahaba anaitwa Khabab ibn al-Ard. Khabab sahaba maarufu, Khabab ibn al-Ard. Akamwambia, ya Khabab, njoo, hebu tuelezee wakati mmemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khabab ni katika masahaba wa mwanzo waliomwamini Mtume akiwa kijana kabisa. Baada ya kumwamini ilikuwaje? Kitu gani kilitokea? Khabab akasema, ya Amira al-Mu'minin, mimi sitawahadithia, mimi nitawaonyesha. Kama hivi alivyosimama mimi mbele, akavua kanzu yake, akageuka nyuma, akawaonyesha mgongo wake. Umar akasema, subhanallah, ma raaitu mithla hadha, sijawahi kuona kidonda au mgongo wa aina hii. Mgongo wa Khabab umebadilika, umekuwa ni sawasawa na kioo kinavong'aa. Kioo usijiangalia kile. Kwa sababu gani? Ile ngozi yote imetoka, ngozi yote imeungua ile. Hii ni baada ya miaka mingi, sasa imebakia kioo kile, mgongo ni kioo yani. Akamwambia, ilikuwaje Khabab? Khabab akasema, baada ya kusilimu kama ilivyokuwa wenzangu, mimi nilichukuliwa na watu wa familia yangu, wakaenda wakachukua mawe yale, mawe yale malsaa yenye kung'aa yale, wakayatia katika moto mpaka mawe yakawa kama mkaa, yani yakawa mekundu. Kisha wakanivua nguo, halafu wakanilaza juu ya mawe yale ya moto, halafu wakawa wananivuta kwa miguu taratibu na napita juu ya mawe yaliyochomwa. Anasema wallahi, kilichokuwa kinazima moto ule ilikuwa ni mafuta ya mwili wangu, ndio yalikuwa yakizima moto, mafuta ya mgongo wangu yanatoka katika mgongo. Umar akasema, madha faalt, baada ya hapo ulifanya nini? Khabab asema, niliondoka baada ya kuwa nimeachiwa na maumivu yangu, nikamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamkuta Mtume amejiegemezea kwenye Alkaaba. Wakati huo Alkaaba imejaa masanamu, lakini amekwenda pale amejipumzisha, amejifunika kama shuka hivi. Nikafika nikamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ala tad'u lana, ala tastansir lana, kwa nini usimwombe Mwenyezi Mungu? Kwa nini usituombee nusra? Tunateseka. Ameenda akiwa na majeraha, yani ametoka kwenye kuadhibiwa, anakwenda kwa kiongozi wake ambaye dua zake zinapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia, ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini usituombee kwa Mwenyezi Mungu? Kwa nini usituombee nusra? Tunaumia, tunateseka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa, alikuwa amejiegemeza, akakaa vizuri, na maneno aliyoyazungumza hakuna aliyoyategemea katika situation kama ile. Ni mafunzo tosha kwa vijana wa umma wa Kiislamu. Akamwambia, Laqad kana man qablakum ya Khabbab, waliokuwa kabla yenu ewe Khabbab, katika Waislamu waliotangulia, mitume waliotangulia. La yamshutu mishatul hadid, walikuwa wakichanwa nywele, ngozi zao na machanuo ya chuma yaliyokuwa ya moto. Maduna idhamihi min lahmin au asabin, ile chuma zile zinaingia mpaka katika mifupa, alafu mwili unachanwa. Ma yusrifu dhalika an dinihi, lakini hilo lilikuwa haliwatoi.